Mungu
Hata walipokwisha kumwomba Mungu,
mahali pale walipokusanyika,
mahali pale walipokusanyika,
pakatikizwa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
basi Basi ndio maana unaona unanena kwa ujasiri, maana kuna kitu kilikuwa kinafanyika. Bwana asifiwe. Mahali pale hata walipokuwa wakiomba, ninaomba siku ya leo utaomba na mbingu itatingishwa na kuna Roho Mtakatifu ataachiliwa, na utaomba pasipo kuogopa, ni kwa maana utaomba kwa nguvu na kwa uwezo na kwa mamlaka ambao umepewa.
Amen. Amen. Amen.
Leo sema leo hii tukiwa katika hali ya maombi,
Leo hii tukiwa katika hali ya maombi.
Tukiwa kati ya maombi.
maandiko inasema walipokuwa wamekusanyika tu, tumekusanyika mahali hapa, maandiko inasema nini? Roho Mtakatifu akatembea pale kupitia maombi na kukatingika, kukatingika, kukatingika. Ninaomba tukiingia kwa maombi leo mahali hapa, mahali tumekusanyika hapa, patingike, patingike, Roho Mtakatifu achukue nafasi na Roho wa Mungu aingie ndani yetu. Tuombe hata pasipo kuogopa, maana ndani yetu kumeachiliwa roho wa ujasiri ambao neno inaniambia wakaomba kwa nguvu.
Yes. Amen.
Yes.
Wakaomba kwa nguvu.
Yes.
From today utaanza kuomba kwa nguvu.
Amen.
Amen.
Kuanzia sasa utaomba bila kuogopa, kwa maana sio wewe utakuwa ukiomba, kuna yule Roho atakuwa anakusaidia na atakuwa anakupatia hata material na atakuwa anakupatia hata maneno ya kuomba na kuambia mbingu. Sema amen.
Amen.
Ndio, na ukiona kama unaombanga ukiogopa itasikika, basi jua ya kwamba kuna kitu umekosa. Roho Mtakatifu wa Mungu, ujasiri uwe unapewa ili uombe. Naonanga tukiingia maombi kuna ule mtu atakaa hivi. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yake, ampatie ule ujasiri wa maombi na hata ajisahau. In fact huwa tunafanya kujisahau, si kupenda kwetu wengine. Rianda, rianda, riako, rianda, riando, rapa, lika, rianda, rianda, rababa, roko, rapa, rima, raka, lo. Yani unajisahau, you find yourself praying. Huenda hata utaomba na hiyo ama uombe pia na hiyo lugha yako umezoea, whichever the case. Lakini kwamba Roho atakusaidia, utaomba bila kuogopa, utaomba kwa ujasiri. Ninaomba my Father, my Lord, leo mahali hapa tumekusanyika wapate kutingishwa na maombi. Wapendwa waombe, wa kike wa kiume, mkubwa kwa mdogo. Roho Mtakatifu maana ameshuka na ameshuka, watu waombe kwa ujasiri.
Amen.
Amen.
Ria, riando, ria babuza. Luke 4 verse 1. Ndio hiyo mumeanza, maana Roho anajua nishaanza kumaliza. Tuambie uliza, tumeanza kupanda hapo. Kitambo nimalize, maana nimebakisha only one verse, kisha kiumane utajipanga.
Andiko linasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu
Neno nasema hivi. Na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu,
alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, nyikani, akajaribiwa na Ibilisi.
akarudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akajaribiwa na Ibilisi.
Na siku hizo alikuwa hali kitu.
Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipoisha aliona njaa.
Hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia,
Usome huo only one verse. Ilikuwa ni hiyo moja, acha kwenda sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema na wakati ule Yesu alikwisha pokea Roho Mtakatifu pale Yordani. Yesu alipoenda Yordani alikuwa amekwisha pokea Roho Mtakatifu. Maandiko ikasema ndiposa akaenda mlimani kuomba siku ngapi?
Amen.
40 days. Akamwambia kama huna Roho Mtakatifu hakuna mao.
Maombi.
Na ukianza lazima uitiwe chips. Na uitiwe chips walizo. Lazima uitiwe fish. Lazima uitiwe manuku. Kama umeianza pasipo Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alipokwisha toka Yordani, pale Yordani ndipo alienda kupokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna mahali ambapo Roho Mtakatifu huendewa. So hivyo tumekusanyika mahali hapa. We have come here because of the Holy Spirit.
Amen.
Ninaomba huyo Roho Mtakatifu mpate mahali hapa. Maandiko yananiambia walikuwa wamekusanyika pale wakiomba.
Amen.
Na basi mahali pale Yordani alipotoka Yesu, hivyo akapokea Roho Mtakatifu, kisha akaenda maombi 40 days.
Amen.
Na wakati alikuwa katika maombi akasema nitaomba 40 days. Maandiko inasema akajaribiwa kwa njia ya njaa.
Amen.
Hata kama utakuwa umebeba Roho Mtakatifu mwingi namna gani, lazima ujaribiwe. Hiyo nao ni lazima.
Ili uone vile Roho Mtakatifu atafanya kazi ndani yako. Ukiona umeshinda, jua umeivana kubeba Roho Mtakatifu. Utakapojaribu hiyo, utakaposhinda hiyo jaribu, sasa itakuwa inamaanisha kwamba for sure you carry the power of the Holy Spirit. Na ule Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako anakuhudumia, anakusaidia kushinda yale majaribu.
Amen. Amen.
Yesu akayashinda kwa maana alikwisha kuwa amepokea Roho Mtakatifu alipoenda mlimani maombi.
Amen.
Ninaomba mahali hapa umekuja ili ukapate kupatana na mbingu, upatane na Roho na nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Mahali hapa ukitoka, ninaomba kwa jina la Yesu, shinda jaribu ya maisha yako.
Yes. Yes. Yes.
Shinda kila jaribu. Kwa hiyo kazi yako shinda hiyo jaribu. Katika ndoa yako shinda hiyo jaribu. Katika watoto wako shinda hiyo jaribu. Katika hiyo biashara shinda hiyo jaribu. Yesu aliishinda majaribu 40 days bila chakula, 40 days without food.
Yes.
And he conquered. Why? Because he carried the Holy Spirit in him.
Amen.
Ninaomba leo ubebe Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio itakusaidia kushinda. Si maombi mingi ya limashanda na limakanda. You must carry the power of the Holy Spirit.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunamalizia na hii, na tunapomalizia naomba watu waanze kuhudumiwa sasa in the name of Jesus.
Amen.
Tunasoma the last verse in the book of Acts of Apostles chapter 2 number 17. Acts of Apostles 2:17.
Andiko linasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wangu roho yangu,
Neno la Mungu lasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wangu Roho wa Mungu,
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono.
na wana wenu na binti zenu. Matendo ya Mitume 2:17. Aha. Okay, sawa, endelea.
Watatabiri na vijana wenu wataona maono,
Watatabiri na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
na wazee wenu wataota ndoto.
Hapo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa siku za mwisho kwamba watu wangu nitawamwagia roho yangu. Huyo ni Mungu anasema, si mimi nitaachilia, ni Mungu.
Amen.
Mungu anasema nini wakati huu jioni ya leo? Anaenda kuachilia Roho wake Mtakatifu. Na
Amen.
Amen.
maandiko inasema na nini? Maandiko inasema na wote. Kwa hivyo wote, sikia. Kwa hivyo Mungu hatabagua wewe uwe ni Mluya, uwe wewe ni Mkamba, uwe wewe ni Mkale, uwe wewe ni Mndingo, uwe wewe ni Msomali, uwe wewe ni Mjaluo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema na siku ile Mungu ataachilia Roho Mtakatifu kwa wote.
Amen.
So to us here, be ready. Kwa maana kila mtu hapa Mungu anaenda kuachilia, mbingu inaenda kuachilia Holy Spirit. Ndiposa anasema na hao wote ambao watapokea Roho Mtakatifu. Ndio nikakwambia ni kwa yule ambaye atakuwa tayari atapokea, na vile Mungu anataka, vile Roho anataka, hivyo ndivyo atakavyomtendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akasema na wote roho yangu na wewe zenu watatabiri. Kwa hivyo watu wataanza kutabiri. Haleluya. Sema niko hapo.
Niko hapo.
Niko hapo.
Na vijana wenu wataota ndoto, ama wataona maono, na wazee watu wataota ndoto.
Ndoto.
Kwa hivyo uwe wewe ni mtoto, uwe wewe ni kijana, uwe wewe ni mzee, uwe wewe ni nani, Roho wa Mungu ambagui. Ni wewe uwe tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni
Amen.
Amen.
wewe uwe tayari ili Mungu aachilie Roho wake Mtakatifu ndani yako. In the name of Jesus.
Amen.
Rabazika tayabuna. I want to worship kizuri kwa maisha yako ambacho ni Roho Mtakatifu. Na ni dakika chache leo, hakuna unabii, ni kupokea na kuenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kupokea maono, utaanza kupokea ndoto, wewe utatabiri. So utaenda Mungu ukijitabiria ukienda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaenda ukijiombea, maana ile neema utakuwa umekwisha ilipokea. I'm waiting for worship songs team. Bwana ataachilia Roho wake Mtakatifu.
Ah.
Ingia Yesu, karibu Yesu, moyoni mwangu, karibu, karibu,
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
karibu.
Karibu Yesu, moyoni mwangu.
Taratibu. Hata mawimbi yakupige, Yesu huwa nanga yako. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Tumaini sina ila damu